Jinsi ya kutambua fursa ya kuanzisha biashara ya duka la vipodozi ni mwendelezo wa video zinazotolewa kila siku na Tan Business Channel. Kuna wafanyabiashara wengi bado wanaanzisha biashara bila kufuata taratibu zinazokubalika wakati wa kuanzisha biashara mpya. Moja kati ya hizo taratibu ni kuhakikisha kuwa unatambua fursa ya kuanzisha biashara unayochagua. Unapoanzisha biashara bila kutambua fursa ya kufanya biashara, unakuwa umefanya kosa kubwa kwa sababu utakuwa hufahamu mteja anataka nini. Katika biashara mteja ni muhimu sana kwa sababu ndiye anayenunua bidhaa au huduma kutoka kwako. Hivyo unapaswa kumjali mteja kwa kutafakari changamoto anazokumbana nazo mteja wakati anataka kununua bidhaa au huduma. Ufumbuzi wa changamoto za wateja ndio fursa kwako ya kufanya biashara. Video hii itaeleza jinsi ya kutambua fursa ya kuanzisha biashara ya duka la vipodozi. Tunakuomba subscribe huduma zetu za video zinazotolewa kila siku. Sasa hebu tuangalie fursa za kufanya biashara ya duka la vipodozi. Jambo la muhimu ni kujaribu kuona kama kuna fursa za kufanya biashara ya duka la vipodozi. Sasa basi, utatambua vipi kuna fursa za kufanya biashara ya duka la vipodozi? Utatambua fursa ya kuanzisha biashara ya duka la vipodozi kwa kutafakari ufumbuzi wa changamoto ambazo huwapata wateja wa biashara ya duka la vipodozi katika eneo ambalo umechagua. Hebu tuangalie changamoto za wateja wa biashara ya duka la vipodozi. Fursa ya kufanya biashara ya duka la vipodozi hujulikana kwa kuangalia changamoto wanazokumbana nazo wateja wa biashara ya duka la vipodozi. Unachotakiwa kufanya ni kutafakari kwa makini changamoto za wateja wa biashara ya duka la vipodozi na kupata ufumbuzi wa hizo changamoto. Ufumbuzi wa changamoto za wateja ndio fursa ya kuanzisha biashara. Kuna changamoto nyingi za wateja wa biashara ya duka la vipodozi. Baadhi ya changamoto ni kama zifuatazo. 1. Eneo linalohusika hakuna kabisa maduka ya vipodozi. 2. Eneo linalohusika kuna upungufu wa bidhaa za vipodozi wanazotaka wateja. 3. Eneo linalohusika hakuna maduka ya vipodozi yenye bidhaa bora wanazotaka wateja. 4. Eneo linalohusika maduka ya vipodozi yanatoa huduma mbaya kwa wateja. 5. Eneo linalohusika maduka ya vipodozi yanauza bidhaa zilizopitwa na wakati. 6. Kwenye mitandao ya kijamii ya kompyuta hakuna anayeuza vipodozi wanavyotaka wateja. 7. Eneo linalohusika bei za vipodozi kwenye maduka ziko juu kuliko uwezo wa wateja. Jambo la muhimu ni kutafakari jinsi unavyoweza kuanzisha duka la vipodozi ambalo litakuwa limesaidia kupunguza au kuondoa changamoto za wateja. Sasa hebu tuangalie fursa za kufanya biashara za duka la vipodozi. Kama unataka kuanzisha biashara ya duka la vipodozi, ni muhimu kutambua na kuzifanyia kazi fursa za kuanzisha biashara ya duka la vipodozi kama zifuatavyo. 1. Kuanzisha duka la vipodozi la bidhaa zisizopatikana. Iwapo eneo linalohusika hakuna maduka ya vipodozi ya bidhaa ambazo wateja wanahitaji, hii ni fursa kwako kuanzisha duka la vipodozi. Anzisha duka la vipodozi ambalo litakuwa na bidhaa nyingi ili kukidhi matakwa ya wateja. 2. Kuanzisha duka la vipodozi kuziba upungufu wa bidhaa. Iwapo eneo linalohusika kuna upungufu wa bidhaa za vipodozi ambazo wateja wanahitaji, hii ni fursa kwako kuanzisha duka la vipodozi kuziba upungufu wa bidhaa. Anzisha duka la vipodozi ambalo litakuwa na bidhaa nyingi ili kuziba upungufu uliojitokeza wa bidhaa.
Tatu, kuanzisha duka la vipodozi lenye bidhaa bora kuliko za maduka ya vipodozi ya jirani. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la ubora wa bidhaa za vipodozi ambazo wateja wanahitaji, hii ni fursa kwako kuanzisha duka la vipodozi litakalokuwa na bidhaa za vipodozi zenye ubora wanaotaka wateja. Nne, kuanzisha duka la vipodozi lenye kutoa huduma nzuri kwa wateja. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la ubora wa huduma kwa wateja, hii ni fursa kwako kuanzisha duka la vipodozi litakalokuwa linatoa huduma zinazokidhi matakwa ya wateja. Mifano ya huduma ni pamoja na saa za kufungua na kufunga duka la vipodozi, sehemu ya kupaki magari, lugha safi kwa wateja, vifungashio vizuri vya bidhaa na kadhalika. Tano, kuanzisha biashara ya vipodozi kwa kutumia mitandao ya kijamii. Iwapo kwenye mitandao ya kijamii hakuna biashara za bidhaa za vipodozi mbalimbali, hii ni fursa kwako kuanzisha duka la vipodozi la mitandaoni litakalokuwa na bidhaa zinazokidhi matakwa ya wateja. Sita, kuanzisha biashara ya duka la vipodozi la mitindo ya kisasa. Biashara ya vipodozi hutakiwa kuwa na bidhaa za vipodozi za mitindo ya kisasa. Iwapo inatokea eneo linalohusika maduka ya vipodozi yanauza vipodozi vya mitindo iliyopitwa na wakati, hii ni fursa kwako kuanzisha duka la vipodozi la bidhaa za mitindo ya kisasa. Namba 7, kuanzisha biashara ya duka la vipodozi lenye bidhaa za bei nafuu. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la bei za bidhaa za vipodozi ambazo ziko juu kuliko uwezo wa wateja, hii ni fursa kwako kuanzisha duka la vipodozi litakalokuwa na bidhaa zenye bei nafuu kwa wateja. Usipange bei ambazo ziko juu na hivyo kuwakimbiza wateja, lakini pia usipange bei za chini sana, hivyo biashara yako kupata hasara. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutambua fursa za kuanzisha biashara ya duka la vipodozi. Kama wewe unamiliki duka la vipodozi, hebu tueleze kama ulitafakari fursa ya kuanzisha biashara ya duka la vipodozi wakati unaanzisha biashara ya duka la vipodozi. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa na Tan Business Channel. Asante na karibu tena.